Asalamu alaykum mke wangu.
Sawa mume wangu.
Vipi hali?
Namshukuru Mungu sijambo kidogo.
Dawa natumia?
Nilipitia. Bado sijanywa.
Sawa. Sasa mbona umelala hapa nje unajianika kila mtu ajue wewe mgonjwa?
Ndani nilikuwa nasikia joto.
Basi sawa, twende ndani. Sasa
Safi, habari za leo?
salama sita.
Karibu.
Sasa nashukuru kwa kwanza. Maana nimeelekezwa kwako hapa. Kwa kuna dawa za mitishamba. Na mke wangu ana matatizo. Tumia dawa za hospitali zimeshindikana. Sasa tumbo linamkata sana. Kwa hiyo nimeona nije kwako nisaidie.
Haya, sawa. Utachukua hayo utamchemshia, atakunywa, hiyo utamnusisha kwa
Kwa hiyo umesema huko ya nusu hapo? Haya.
alafu haya atachemsha
Basi sawa. Kwa hiyo jumla yote hapa shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Meza nitakuwa nimesahau. Nitakuletea dada.
Haya, sawa.
Asante.
Haya, karibu. Natamani kuwa naye, nimempa dawa ya uongo, mke wake afe ili niwe naye.
Sasa mke wangu, hii hapa nimpewa, ndio utanusa. Da. Alafu hii hapa utakunywa kuchemshia.
Sana nashukuru.
Kunywa dawa. Wewe unuse, hii hapa utakunywa, si ndio? Hadi. Mke wangu.
Adija. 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 Mke wangu. Adija. Adija. Mke wangu. Adija. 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 Mke wangu. Adija. Adija.
Nataka mke wangu, nataka mke wangu. Nataka mke wangu. Mimi hapa siondoki, nataka mke wangu. Hapa mimi siondoki hapa, mimi nataka mke wangu. Hapa mimi sitaondoka, sitaondoka, nataka mke wangu. Na mbona kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho?